Let us pray.
Wacha na tuombe.
Everlasting Father, in the most holy and perfect name of Jesus,
Baba wa milele, katika jina takatifu sana na kamilifu sana la Yesu,
the only name that you are given in heaven and on earth,
jina la pekee ambalo tulipewa mbinguni na hata duniani,
the name that has saved us,
jina ambalo limetuokoa.
we worship you, Father.
Tunakuabudu wewe Baba,
We adore you, Heavenly Master,
tunakuabudu Bwana wa mbinguni,
because you alone are God.
kwa sababu wewe peke yako ndiwe Mungu.
In your program, Father, you planned all these, and yet we were not aware.
Katika ratiba yako Baba yangu ulipanga haya yote, ili hali hatukujua.
And so, Father, we bow down
Na hivyo basi Baba, twainama chini katika adhama kwako
in adoration unto you. As we are going to listen, let your wisdom and your direction
tunapoenda kusikiliza. Wacha hekima yako na mwelekeo wako uweze kuchukua shina la kati, katika jina kuu la Yesu tunaomba tukiamini.
take the center stage. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen.
Amina.
Thank you.
Asante.
Somebody clap to the Lord.
Mtu mpigie Bwana makofi.
You can greet your neighbor.
Unaweza kumsalimia jirani yako,
Mwambie hizo ni salamu za askofu mteule.
mwambie kwamba hizo ni salamu za askofu mteule.
Hallelujah.
Haleluya.
Msalimie aliye nyuma yako pia.
Msalimie aliye nyuma yako pia, mwambie kwamba sikonde roho.
Mwambie asikonde roho. Hallelujah.
Haleluya.
Makofi mazito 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 kwa Yesu Kristo.
Makofi mazito mazito kwa Yesu Kristo.
Welcome everybody, you can be seated.
Karibuni kila mmoja, unaweza mkaketi chini.
I really want to thank God the Father,
Nataka nimshukuru Mungu Baba sana,
the one who sent to us the mega mightiest prophets of the Lord,
yeye ambaye alitutumia manabii wakuu sana wa kutisha,
the mega mightiest, mightiest prophets of the Lord,
manabii wakuu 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 sana wa Bwana, kwa sababu
because they are the only ones who are preparing the church for the coming of the Messiah.
wao ndio wa pekee ambao wanaliandaa kanisa ni kwa ajili ya kukuja kwa Masia.
If you go to church, the best thing you need to attain,
Ukienda kanisani, jambo la mpekee muhimu ambalo unastahili kupata, haleluya,
hallelujah, lengo ambalo unastahili kulenga
lengo ambalo unastahili kulenga mwisho mwa yote
at the end of it all is that you enter the kingdom of heaven.
ni ya kwamba uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni.
If you go to church that you get married, I think that one you are pitied.
Ukienda kanisani ya kwamba uolewe, nafikiria ya kwamba hiyo ni wewe ni wa kuhurumiwa.
Tell your neighbor you are pitied.
Mwambie jirani yako ya kwamba unahurumiwa,
Because marriage, as we know,
kwa sababu ndoa jinsi tujuavyo sio mbinguni.
it is not heaven. We are in marriages, we know very well.
Tuko katika ndoa na tunajua vyema kabisa.
Hello, wanandoa.
Halo wanandoa, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. If you go to church to get rich, to get a vehicle, to get the things of the world,
Ukienda kanisani ili ya kwamba uwe tajiri, ili ya kwamba upate gari, ili ya kwamba upate vitu vya ulimwengu huu, hivyo basi wewe ni wa kuhurumiwa.
then you are pitied. Why?
Kwa nini?
In this world, I came naked and I will go back naked.
Katika ulimwengu huu nilikuja nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi, sitabeba chochote katika siku hiyo nitakapoenda.
I will not carry anything on that day as I go. But when you prepare, when you prepare for the kingdom, whether you are alive or you are dead, it is all joy.
Lakini ukijiandaa ni kwa ajili ya ufalme, uwe uko hai ama umekufa, yote ni furaha.
Somebody did not get me.
Mtu haukunipata, haukunisikia, haukunisikia.
Haukunisikia. Haukunisikia. I expected somebody to celebrate the Lord.
Nilitarajia mtu kumsherehekea Bwana, kwa sababu
Because when we are seated here, the vision of this ministry is that the Messiah is coming.
tukiwa tumeketi hapa, maono ya huduma hii ni ya kwamba Masihi yuaja, na misheni ama kazi
And the mission is preparing for the coming of the Messiah.
ni kuandaa, ni kwa ajili ya kukuja kwake Masia.
If you're getting me, just wave.
Kama unanipata nipungie tu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why you saw we had to stop everything
Hiyo ndio sababu mliona ilibidi tukomeshe kila kitu
and celebrate a miracle.
na tuweze kusherekea muujiza.
You may not understand the gravity,
Pengine huenda usielewe uzito, lakini Biblia inaposema
but when the Bible says that when the preparer will come,
ya kwamba mwandalizi atakapokuja
all the mountains and the hills will be brought down.
milima yote itaweza kushushwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When the preparer of the way comes,
Wakati mwandalizi wa njia anapokuja,
all the valleys are now brought up.
mabonde yote sasa yameinuliwa juu.
This is what The Bible meant.
Hiki ndicho Biblia ilimaanisha.
That when the doctors say it is impossible for cerebral palsy to be healed,
Madaktari wanaposema ya kwamba kupooza kwa ubongo hakuwezi kukaponywa,
then God Jehovah sent his mega prophets.
na kisha Mungu Jehova akawatuma manabii wake wakuu, na kwa amri tu viwete, viwete, kiwete anatembea.
And by decree, a cripple, a cripple, a cripple is walking. Hallelujah.
Haleluya!
That is now preparing the way
Hiyo sasa ndiyo kuandaa njia,
for the coming of the Messiah.
ni kwa ajili ya kukuja kwa Masia.
Greet your neighbor.
Msalimie jirani yako,
Tell them I want their attention.
mwambie kwamba nataka umakinifu wao.
Tutasalimiana mpaka utasikia neno.
Tutasalimiana mpaka usikie neno.
Hallelujah.
Haleluya!
Tutasalimiana mpaka attention ikuje hapa.
Tutasalimiana mpaka umakinifu wote uwe hapa.
I know maybe you are thinking of something else.
Ninajua pengine unawaza mambo mengine.
Hii mvua inaweza nyesha, nguo zangu ziko nje.
Hii mvua inaweza kunyesha na nguo zangu ziko nje, na unafikiria, toa mawazo huko sasa.
And you are thinking, atoa mawazo huko sasa. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to thank the mega mightiest prophets of the Lord,
Nataka niwashukuru manabii wakuu wakuu sana wa Bwana, Bwana wangu na baba zangu, kwa ajili ya kibali hiki kikubwa.
my lords and my fathers, for this great favor. He picked me when I was nothing,
Aliniokota wakati sikukuwa chochote,
and he has been walking with me every step.
na amekuwa akitembea pamoja nami kila hatua.
And because of the love of a father, he has always taught me how to perfect the service.
Na kwa sababu ya upendo wa Baba, kila mara amenifundisha jinsi ya kufanya ibada ikuwe kamilifu na bora,
Because God is perfect.
kwa sababu Mungu ni mkamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to thank him for the great favor he has given me
Nataka nimshukuru kwa ajili ya kibali kikubwa sana ambacho amenipa
and the calling that he has called me at such a time as this.
na mwito ambao ameniita kwa wakati kama huu,
When God the Father is speaking to the four ends of the earth
wakati Mungu Baba anaongea na miisho yote nne ya dunia na akiambia ulimwengu ya kwamba hivi karibuni
and telling the world that soon the church will not be there.
kanisa halitakuwepo, hivi karibuni
Soon we will not go to church.
hatutaenda kanisani.
That is the prophecy that the mega prophet gave us
Huo ndio unabii ambao manabii wakuu sana wa Bwana walitupa
recently when they were in Belgium,
hivi majuzi walipokuwa Ubelgiji, ya kwamba hivi karibuni kanisa halitakuwepo, hivi karibuni
that soon the church will not be there. Soon will not be going to church.
hatutaenda kanisani tena.
And so, blessed people, what an hour that the Lord is now raising a priesthood
Na hivyo basi watu wabarikiwa, ni saa iliyoje ambayo sasa Bwana anainua kuhani
and calling you to be a member here.
na kukuita uwe mshiriki hapa, wakati Mungu anasema ya kwamba hivi karibuni
When God is saying, soon the church will not be there.
kanisa halitakuwepo, hivi karibuni
Soon we will not be going to church.
hatutaenda kanisani tena.
If you're getting me at the corner, just wave at me.
Kama unanipata pembeni pale, nipungie tu mkono.
Days have changed.
Siku zimebadilika.
I've come to tell the people of Air Force
Nimekuja kuambia watu wa Air Force
that days have changed.
ya kwamba siku zimebadilika,
And because of the change of the days,
na kwa sababu ya kubadilika kwa siku mambo hayako kawaida.
things are not normal. I know it is written in the Bible, I think it's in First Peter,
Najua imeandikwa kwenye Biblia, natumai kwamba ni Petro wa kwanza,
that at this hour, scoffers will be saying,
ya kwamba kwa wasaa huu wadhihaki watakuwa wakisema
the Jesus you say is coming,
ya kwamba Yesu mnayesema ya kwamba anakuja, tulisikia,
we heard, even our forefathers heard, and is not coming.
hata baba zetu walisikia na haji.
But I've come to tell you, the Jesus we are telling you today, he is surely coming.
Lakini nimekuja kuambia ya kwamba Yesu ambaye tunawaambieni leo kwa hakika yake anakuja.
Why?
Kwa nini?
Because he has now sent his messengers.
Kwa sababu sasa ametuma wajumbe wake.
My grandparents, they did not see these messengers.
Babu zangu hawakuona jumbe hizi,
And when you see the clouds, the dark clouds forming,
na unapoona mawingu meusi Tengeneza.
That is a sign that the rain is about to rain.
Hiyo ni ishara ya kwamba mvua karibu inanyesha.
When you see the mega prophets walk the land,
Unapoona manabii wakuu sana wa Bwana wakitembea kote kote duniani, hiyo ni kiashirio kikubwa sana ya kwamba Masihi yuaja.
it is a big icon that the Messiah is coming. Maybe you have not been very serious with your service.
Pengine haujakuwa kumaanisha sana katika ibada yako.
Maybe you have not been going to church, giving excuses, thinking that no, tomorrow I will go.
Pengine haujakuwa ukienda kanisani ukipeana vijisababu, ukifikiria kwamba oh, kesho nitaenda,
No, next Sunday is another day.
ama Jumapili ijayo ni siku nyingine, wacha nilale tu kwa leo,
Let me just sleep today. Let me get some shugulis today.
wacha nijipatie shughuli fulani leo.
I want to tell you the prophecy of the watchman.
Nataka nikuambie ya kwamba unabii wa yule mlinzi, kunaye mlinzi naye analinda,
There is a watchman, and he's watching, and he has seen some dust coming up,
na ameona vumbi kitoka juu,
and the horsemen are running, and he's telling us, soon the church will not be there.
na wale wapanda farasi wanakimbia, na anatuambia ya kwamba hivi karibuni kanisa halitakuwepo.
Soon we will not enter or go to church.
Hivi karibuni hatutaingia ama kwenda kanisani.
If there is any time to go to church,
Kama kunao wakati wa kwenda kanisani ni sasa.
it is now. If you are happy, clap to the Lord.
Kama una furaha pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I don't have much to say today.
Sina mengi sana ya kusema leo.
I really want to appreciate the worship team.
Nataka nishukuru sana kikundi cha ibada.
I know when they heard that I am their block leader,
Ninajua waliposikia, manake mimi ni block leader wao,
and they say they cannot fail to come.
na wakasema ya kwamba hawawezi kosa kukuja.
Just rise up and greet us all,
Inukeni tu na mtusalimie nyie nyote.
the blessed worshipers.
Waabuduo wabarikiwa.
Thank you so much for coming.
Asanteni sana kwa kukuja.
I'm so honored.
Nimeheshimika sana.
All the way from Kisumu.
Kote kote tokea Kisumu.
Thank you so much.
Asante sana.
All the way from Yaya.
Kote kote toka Yaya.
Yaya Kilimani is in the house.
Yaya Kilimani wako katika nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you so much. I also want to appreciate Overseer, Mama Overseer Fred.
Asanteni sana. Pia ningependa kumshukuru sana mama mwangalizi Fred.
I call her Migogo. Namuita msichana wa nyumbani.
Namuita msichana wa nyumbani.
She came from here and now she's serving the Lord in Donholm.
Alikuja kutoka hapa na sasa anahudumu katika madhabahu ya Donholm.
Blessed people, because of time, I know we'll continue greeting and greeting again and again.
Watu wabarikiwa. Kwa sababu ya wakati, najua ya kwamba tutaendelea kusalimiana na kusalimiana mara tena na tena,
But allow me to read the book of Revelation chapter 3
lakini niruhusu nisome kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana mlango ni wa 3 na mstari ni wa 10.
and verse 10. When the Messiah was writing these letters to the seven churches,
Wakati Masihi alipokuwa anaandika barua hizi kwa makanisa 7, kunalo kanisa moja
there is one church that he really praised so much.
ambalo kwa kweli alilisifu sana,
The Philadelphian church.
kanisa la Kifiladelfia.
This is the church that enters into the glory.
Hili ndilo kanisa linaloingia katika utukufu.
This is the church that is a model to those who will be raptured.
Hili ndilo kanisa ambalo linalinganishwa na wale watakaonyakuliwa.
And I feel it is important we get to know what did they do?
Na ninahisi ni vyema tuelewe ni kwa nini walifanya nini. Kwa sababu kama wewe ni mtahiniwa, unaenda kufanya mtihani,
Because if you are a candidate, you are going to sit for an exam. You will always revise the past papers
kila mara utafanyia marejeleo katika makaratasi yaliyoyapita, ya madarasa yaliyopita,
of the former classes and those who had already sat that exam,
na wale ambao walikuwa wamefanya mtihani huo tayari, na uweze kulinganisha na kulinganisha
and compare and contrast if really you are fit to pass the exams.
kama kweli unatoshea kupita huo mtihani.
And that is what you're going to do here.
Na hicho ndicho tunaenda kufanya hapa.
Revelation chapter 3 and verse 10.
Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wake ni wa 10.
The word of God says, kwa jinsi hii, samahani, Revelation chapter 3 verse 10.
Neno la Bwana linasema, Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari ni wa 10.
My Bible is also Swahili,
Biblia yangu pia ni Swahili.
so I will read in Swahili.
Hivyo basi nitasoma katika lugha ya Swahili.
Allow me to start from verse 7.
Niruhusu nianze mstari wa 7.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na ufunguo wa Daudi. Anachokifungua Hakuna awezaye kukifunga, wala anachokifunga hakuna awezaye kukifungua. Na yajua matendo yako. Tazama, nimeweka mbele yako mlango uliofunguliwa, wala hakuna awezaye kuufunga. Najua kwamba una nguvu ndogo, lakini umelishika neno langu, wala hukulikana jina langu. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord starts by writing these praises to this church.
Bwana anaanza kwa kuandika sifa hizi kwa kanisa hili, na analiambia kanisa hili, nambari ya kwanza,
And he tells this church, number one, I know your deeds.
ya kwamba nayajua matendo yako.
Beloved people, what is the Lord telling us at this hour?
Watu wapendwa, je, Bwana anatuambia nini kwa wasaa huu?
You cannot be ignorant of what you are doing at this hour.
Hauwezi kupuuzilia kujua kile ambacho unatenda kwa wakati huu.
Hawezi jifanya ati haujui
Hauwezi kujifanya ati haujui kile ambacho unafanya, kwa sababu Mungu hasemi ya kwamba najua imani yako.
of what you are doing. Because God is not saying, I know your faith. Naona wenye wanasikiza kweli. Kama wanasikia wameinua mkono juu. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is not saying, I know your faith.
Bwana hasemi ya kwamba ninajua imani yako. Hapana.
The Lord is not saying, I know your tithe.
Bwana hasemi najua fungu la kumi lako.
He is saying, I know your deeds.
Anasema nayajua matendo yako.
Beloved people, it therefore becomes very key that you need to be very careful
Watu wapendwa, hivyo basi yafanyika kuwa nyeti sana. Wahitaji kukuwa mwangalifu kabisa na mambo unayoyafanya, maneno unayoyasema, mafikiria ulio nayo, mipango ulio nayo, kwa sababu Mungu mbinguni
with the things you do, the words you say, the thoughts you have, the plans you have. Because God in heaven, kumbe he is watching
ambaye kumbe anaangalia na anaandika kila kitu.
and is writing everything. He continues by saying, verse 10, kwa kuwa umezishika, sorry, let me, verse 9.
Anaendelea kwa kusema, mstari wa 10.
Nitawafanya wale wa sinagogi la Shetani, wale ambao husema kuwa wao ni Wayahudi lakini sio, bali ni waongo. Nitawafanya waje wapige magoti miguuni pako na wakiri ya kwamba nimekupenda. Kwa kuwa umeishika amri yangu na kuvumilia katika saburi, nitakulinda katika saa ya kujaribiwa inayokuja ulimwenguni pote. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is now highlighting another thing here.
Bwana sasa anadokeza jambo lingine hapa katika mstari wa 10,
In verse 10, because you have obeyed my commands.
ya kwamba kwa kuwa umeshika amri yangu.
The Lord is now speaking about obedience.
Bwana sasa anazungumza kuhusu utiifu.
Tell your neighbor, this is the hour of obedience.
Mwambie jirani yako, hii ndiyo saa ya utiifu.
This is the hour to obey the Lord.
Hii ndiyo saa kumtii Bwana.
This is the hour to obey the King.
Hii ndiyo saa kutii mfalme.
Number two, he's raising obedience.
Nambari ya pili, anainua utiifu.
When the Lord says, as a worshiper, before you worship me, prepare in repentance, prepare in practice.
Wakati Bwana anaposema kama mwabuduo, kabla uniabudu, jiandae katika toba, jiandae katika mazoezi.
An hour has come.
Saa imewadia, wewe weza tu kutii.
Just obey. Worshipers, clap to the Lord.
Waabuduo mpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is saying, an hour has come.
Bwana yuwasema saa imewadia.
When the Lord is saying, a time has come when true worshipers will worship the Lord
Wakati Bwana anaposema wakati umewadia, wakati waabuduo wa kweli watamwabudu Bwana
in truth and in spirit,
katika kweli na katika roho.
then just obey that.
Hivyo basi wewe tii hiyo tu.
Obey worshiping God
Wewe tii kumwabudu Bwana katika kweli na katika roho.
in truth and in spirit. There is no room for lies.
Hakuna nafasi ya uongo.
There is no room of being a Christian on Sunday and tomorrow you are a very serious bettor.
Hakuna nafasi ya kukuwa Mkristo tu wa Jumapili, alafu wewe siku ya Jumatatu kesho wewe ni wa betting wa kumaanisha sana.
Unapiga kamari.
Unapiga kamari kweli kweli.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I know that thing has consumed this nation at this hour.
Najua ya kwamba kitu hicho kimeteka Taifa hili sana
because of the wicked message of Panda Mbegu.
kwa sababu ya ujumbe wa uovu wa kupanda mbegu.
When we thought we were listening to that message,
Tulipofikiria kwamba tulisikiza ujumbe huo,
that message has baptized people in pata potea.
ujumbe huo umeingiza na kuwabatiza watu katika pata potea.
People are only worshiping God for the things they get from God
Watu wanaabudu tu Mungu kwa sababu ya vitu ambavyo wanapata kutoka kwa Mungu,
and not for who God is.
wala sio kwa kuwa Mungu ni nani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The Lord is saying, a time has come when we need to worship God.
Bwana anasema wakati umewadia ambapo tunahitaji kumwabudu Mungu.
Whether you are sick, you'll worship God.
Uwe mgonjwa, wewe mwabudu Mungu.
Whether you are poor, you even slept hungry yesterday, you will worship God because He is God.
Uwe maskini, hata ulilala njaa hapo jana, utamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu.
Somebody clap to the Lord.
Mtu mpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the true worship.
Hiyo ndio ibada ya kweli.
A worship in truth and in spirit.
Hiyo ndio ibada ya kweli na ya kiroho.
Not this type of worship.
Si aina hii ya ibada mahali ambapo ukipata njaa kwa siku mbili
When you get hungry for 2 days, you hear that prayer.
unasikia ombi,
Mungu, mimi nimekuabudu hii miaka yote.
Mungu, nimekuabudu miaka hii yote,
You mean you can deny me food?
unamaanisha unaweza kuninyima chakula
Today, if you are not sending somebody, I will not go to church.
leo? Kama haumtumi mtu, sitaenda kanisani, niwie radhi.
Excuse me. Are you worshiping God for ugali?
Je, unamwabudu Mungu ni kwa sababu ya ugali?
Hallelujah.
Haleluya.
Are you worshiping God for the benefit you get from Him?
Je, unaabudu Mungu kwa sababu ya zile faida ambazo unapata kutoka kwake?
The Philadelphian church is giving us a model.
Kanisa la Kifiladelfia anatupa ule mfano na anatuambia
And he's telling us this church was very weak.
ya kwamba kanisa hili lilikuwa dhaifu sana, zilikuwa dhaifu kweli kweli.
They are very weak. Maybe they are very poor like Lazarus.
Pengine walikuwa maskini kama Lazaro.
Lazarus who sat at the table of the rich man.
Lazaro ambaye aliketi mlangoni pa yule mtu tajiri, mbwa wanalamba vidonda vyake, na yeye ana wasiwasi kabisa.
Dogs are licking his wounds. And he's so miserable. He must beg for him to get a meal.
Ni lazima aombe ombe ili aweze kupata chakula.
But precious people, when you read the book of Luke chapter 16 verse 19,
Lakini watu wa dhamani, unaposoma kitabu cha Luka 16:19,
the story of Lazarus and the rich man,
hadithi ya Lazaro na yule mtu tajiri,
the two of them, they both died.
wale wawili wote walikufa.
But now that is when you know
Lakini sasa hapo ndipo utajua sasa
mbivu kutoka kwa mbichi.
mbivu kutoka kwa mbichi.
When somebody is now at the end,
Wakati sasa mtu amefika mwishoni kabisa, kwa sababu wawili wote walikufa, na walipokufa Biblia inaniambia ya kwamba yule tajiri
because the two of them died, and when they died, the Bible tells me the rich man, he was buried.
alizikwa.
That is all.
Hiyo imeisha.
Maybe the gwaride were there.
Pengine kulikuwa na gwaride pale,
The mama directors were having the net, you know neti.
mama director wakabeba hiyo neti na wakaifanya vyema kabisa.
And they were doing it very well. The rich man, he got the honorable burial.
Yule tajiri akazikwa kwa heshima kweli kweli.
Beloved people, but the book tells me that Lazarus, he did not have the gwaride.
Watu wapendwa, lakini kitabu cha niambia ya kwamba Lazaro hakukuwa na gwaride,
He did not have the good vehicles.
hakukuwa na magari mazuri.
But listen to this.
Lakini sikiliza hii,
The angels of the Lord, they carried Lazarus and took him close to Abraham.
malaika wake Bwana wakambeba Lazaro na wakampeleka upande wa Abrahamu.
The choice is yours.
Chaguo ni lako.
Hallelujah.
Haleluya.
Greet your neighbor.
Msalimie jirani yako, mwambie tunachagua leo.
Mwambie tunachagua leo. There are only two destinations.
Kunazo hatima mbili peke yake, aidha mbinguni
Either heaven or in hell.
ama jehanamu.
And so, you see this church in Philadelphia.
Na hivyo basi unaona hili kanisa la Philadelphia,
The Bible says they were weak.
Biblia inasema ya kwamba walikuwa dhaifu, Walikuwa wakichekelewa, watu walikuwa wakiwakejeli, walikuwa dhaifu,
They were being laughed At. People were mocking them. They were weak. But at the end of it all, they entered heaven.
lakini mwisho mwa yote waliingia mbinguni.
And so the Lord is telling us, this church, the model church, is a model of faithfulness,
Na hivyo basi Bwana yuatuambia ya kwamba kanisa hili, kanisa la mfano, ni kanisa la mfano wa uaminifu, mfano wa uvuvio,
model of revival, a model of open heavens over them.
mfano wa mbingu zilizo wazi juu yao.
I realized the blessings of the Lord, you cannot compare them to the wealth that somebody has.
Nalitambua ya kwamba baraka zake Bwana hauwezi ukalinganisha na baraka na mali ambazo watu wako nazo.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. You cannot compare the blessings of the Lord
Hauwezi ukalinganisha baraka za Bwana na vitu vya duniani, kwa sababu baraka zake Bwana,
with the things of the world. Because the blessings of the Lord, instead of having a four-wheel drive vehicle
badala ya kukuwa na gari la kuendeshwa na magurudumu manne, ukibeba mwili wako alafu unaelekea jehanamu,
carrying your body, and then you are headed to hell, the blessings of the Lord are telling me, when you persevere a bit, the angels will carry you.
baraka za Bwana zinaniambia ya kwamba ukivumilia kidogo, malaika watakubeba, malaika watakatifu watakubeba hapa juu na watakupeleka mahali ambapo Abrahamu yupo.
The holy angels, they will carry you up here, and they will take you where Abraham is. And something that always crushes my heart,
Na kila kitu ambacho huwa kinanivunja moyo wangu, Biblia inaniambia ya kwamba jehanamu,
the Bible says, in hell, the rich man lifted up his eyes
yule tajiri aliweza kuinua macho yake juu na akamuona Lazaro, na angelimuona Lazaro alishtuka,
and he would see Lazarus. And when he would see Lazarus, he was shocked. But I used to feed him.
lakini nilikuwa nikimlisha,
I used to give him food.
nilikuwa nikimpa chakula, yawezekanaje yuko mbinguni na mimi niko hapa?
How come he's in heaven and I'm here? I always ask myself, when you get to heaven and then you see the things that are happening, it is sad if you go to hell,
Kila mara najiuliza mwenyewe, ukienda mbinguni na kisha uone ya kwamba vitu vinavyotendeka ni ya kuhuzunisha sana ukienda jehanamu,
because maybe you have been feeding chokora.
kwa sababu pengine umekuwa ukiwalisha chokora, umekuwa ukiwalisha vyema kabisa,
You have been feeding them very well. Maybe you have been dressing the widows in the church
pengine umekuwa kuadhika wajane kanisani vyema sana kama yule tajiri, lakini wakati unafika unaona baraka zako, unaona ile taji yako, watu unaowalisha, wajane unaowavisha, na unashangaa.
very well, like the rich man. But a time comes, you see your blessings. You see your crowd. The people you are feeding, the widows you are clothing, and you wonder. And so he told Father Abraham, send Lazarus to go and get some water on his fingers.
Na hivyo basi akamwambia Baba Abrahamu, mtume Lazaro aweze kupata maji kidogo katika kidole chake, ili ya kwamba aweze kuniletea.
On his fingers, that he may bring me. Somebody clap to the Lord.
Mtu mpigie Bwana makofi.
If there is an assignment that I cannot take, ati nimeshaingia mbinguni, niko karibu na Abraham,
Kama kunayo kazi ambayo siwezi nikaichukua, ya kwamba nimeisha ingia mbinguni, niko karibu na Abrahamu,
alafu unanituma nipelekee mtu maji hell, hata kama ni wewe. Can you go to hell?
unaweza kwenda jehanamu kweli?
Already you are with Abraham.
Tayari uko pamoja na Abrahamu, unamuona Yesu,
You are seeing Jesus. Ati tuma huyo mtu wa mkono yangu.
ati mtume huyo mtu na maji kwa kidole, pengine atakuwa ni mjakazi wako, pengine atakuwa shamba boy wako, na unafikiria kwamba utamwambia Baba Abrahamu ya kwamba sasa mtume, jinsi nilivyokuwa nikiwatuma, pika hizo chapati haraka, kumbe kule jehanamu
Maybe she will be your maid. Maybe he will be your shamba boy. And you think you will tell Father Abraham, now send him the way I used to send them. Pika hizo chapati haraka. Kumbe in hell, you cannot cross to heaven.
hauwezi ukavuka kwenda mbinguni.
The only time you can cross is here.
Wakati wa pekee unaweza kuvuka ni sasa hivi.
The only time you can safeguard the good works you are doing in the church,
Wakati wa pekee unaweza kulinda vizuri kazi mzuri ambazo unazifanya kanisani, kama kuwalisha wajane, kama kuwalisha watoto wa mitaani.
like feeding the widows, like feeding the chokoras. It is important that now you guard that,
Ni muhimu sana ya kwamba sasa uweze kulinda hiyo sana,
because you'll be seeing your crown in heaven.
kwa sababu utakuwa unaona taji lako mbinguni.
Because of pride, you are now in hell.
Kwa sababu ya kiburi sasa uko jehanamu, hauwezi ukafikia baraka zako.
You can't access your blessing. Beloved people, the hour to be born again and properly,
Watu wapendwa, saa ya kuokoka vyema sana ni sasa hivi, saa ya pekee ambayo inaweza kukusaidia ya kwamba uweze kubadilisha njia yako na ubadilishe hatima yako ni saa hii sasa hivi.
it is now. The only hour that can help you that you may change your course and change your destiny, it is this hour. When you listen to the voice of the Lord
Unaposikiliza sauti ya Bwana na uweze kuitii.
and obey. Listen to me very well.
Nisikilize vyema kabisa.
The Lord has sent his mega prophet to the four corners of the world.
Bwana ametuma manabii wake wakuu katika pembe zote nne za ulimwengu.
It is not a joke.
Siyo mzaha.
The simple thing is, the first step
Hatua ya kwanza, jambo rahisi,
is listen to them.
ni ya kwamba wasikilize.
I want to beg the people of Air Force,
Nataka niwasihi na kuwabembeleza watu wa Air Force
remove your tribalism in this.
ya kwamba ondoeni ukabila wenyu kutoka kwa hii.
Remove yourself from this.
Jiondoe wewe mwenyewe kutoka kwa hii.
Remove your own feelings on this.
Ondoa hisia zako wewe mwenyewe kutoka kwa hii.
When God sent Moses to deliver Israelites, only those who are faithful to Moses,
Wakati Mungu alipomtuma Mose kuweza kuokoa Wamisri, Waisraeli, wale ambao walikuwa tu waaminifu kwa Mose,
only those who obeyed the instruction,
wale ambao waliweza tu kutii amri peke yao,
only those who are ready
wale ambao tu walikuwa tayari kuweza kuchukua hiyo njia, waliingia Kanaani.
to take the course, they entered Canaan. And that was only Caleb and Joshua.
Huyo alikuwa tu Caleb na Joshua peke yao,
The people who are ready to serve the Lord.
watu ambao walikuwa tayari kumtumikia Bwana, walikuwa tayari kuweza kusikia sauti ya Mose.
They were ready to listen to the voice of Moses. You cannot ignore the prophets of the Lord
Hauwezi ukapuuza manabii wa Mungu
and claim to enter heaven.
na udai ya kwamba utaingia mbinguni.
It is a tragedy, my fellow countrymen,
Ni hatari sana watu wa taifa langu wenyewe,
that the Lord has sent you his own prophets,
ya kwamba Bwana amewatumia manabii wake wenyewe,
and then you bring in your own politics.
na kisha wewe uweze kuleta siasa zako wewe mwenyewe ndani.
This one is not political.
Hii siyo ya kisiasa.
This one is God himself who has sent help to us.
Huyu ni Mungu mwenyewe ambaye ametuma msaada kwetu.
And so I want to give somebody a chance.
Na hivyo basi ningependa kumpa mtu fursa, ikiwa ndani ya moyo wako unahisi ya kwamba haujakuwa ukimtii Bwana,
If in your heart you feel you have not been obeying the Lord, you have never persevered in your salvation,
haujavumilia katika wokovu wako,
whenever you get any challenge,
wakati wowote unapata fursa yeyote, unataka kukimbia kutoka katika ibada,
you want to run away from service. Whenever you get any pain,
unapopata uchungu wowote,
you are ready to abandon the Messiah.
uko tayari kumwacha Masia.
I want to give you a chance that we may go back to the Messiah.
Nataka nikupatie fursa ya kwamba tuweze kumrudi kwa Bwana.
As we rise up, we want to worship in one song.
Tunapoinuka, tunataka tuabudu katika wimbo mmoja, na kisha tutampokea Kristo aliye Masia.
And then we receive Christ the Messiah. Just rise up on your feet.
Inuka tu miguuni pako.
The Lord is searching for an obedient church.
Bwana analitafuta kanisa ambalo ni la utiifu,
A church that will listen and obey his instruction.
kanisa ambalo litasikiliza na kutii maagizo yake,
A church that will persevere in the calling.
kanisa ambalo litavumilia katika mwito,
The way Abraham persevered.
jinsi Abrahamu alivyovumilia,
The way Abraham was obedient to each and every word.
jinsi Abrahamu alivyokuwa mtiifu kwa kila neno.
That is how God wants us to be.
Hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe, kwa sababu wakati umeisha.
Because time is over. The Messiah is coming for a holy church.
Masihi analikujia kanisa takatifu.
The Messiah is coming for a church that is waiting for him.
Masihi yuaja kwa kanisa ambalo linamngojea, kanisa
The church that has centered preparation
ambalo limeweka shina la kati maandalizi ni kwa ajili ya kukuja kwa Masia.
for the coming of the Messiah. You cannot be outside there where you don't even hear the prophecies of God
Hauwezi ukakuwa pale nje mahali ambapo hata usikii nabii za Bwana
and claim that you are preparing.
na udai ya kwamba unajiandaa, unanidanganya.
You are lying to me. You must listen to the instruction.
Ni lazima usikilize maagizo.
Only the instructor
Ni yule anayeagiza tu atakufundisha njia na kuonyeshe mahali pa kwenda ibada.
will teach you the way and show you where to go to. Worship. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, The Lord.
Unapomlenga Bwana,
Worship the Lord.
mwabudu Bwana.
I want to pray with somebody.
Nataka niombe na mtu.
You want to receive the Lord.
Unataka kumpokea Bwana,
You're very thirsty for him.
uko na kiu sana, ni kwa ajili yake.
Just come.
Kuja tu, usiaibike.
Don't be ashamed. The Lord is waiting for you.
Bwana anakungojea wewe.
Just come that you may pray together.
Njoo tu ili ya kwamba tuombe pamoja.
If you're there, life has been so difficult,
Kama uko pale, maisha imekuwa ni ngumu sana,
and in your heart you've been giving up every now and again.
na moyoni mwako umekuwa ukikata tamaa kila mara.
This is the hour of your deliverance.
Hii ndio wakati wa ukombozi wako.
Just come.
Wewe kuja tu, kuja tu ili ya kwamba tuombe pamoja.
Just come that you may pray together. If you're there, in your heart you look at the service you have for the Lord,
Kama uko pale, moyoni mwako unaangalia ile ibada ulio nayo ni kwa ajili ya Bwana,
and you feel, no, I need the Lord.
unahisi ya kwamba hapana, namhitaji Bwana.
Just come before him.
Wewe kuja tu mbele za Bwana, wewe kuja tu kwa baba yako, anakungojea,
Just come to your Father. He's waiting for you. He wants to renew your salvation.
anataka kuuisha wokovu wako, anataka kukutia nguvu.
He wants to strengthen you. You feel you are very weak.
Unahisi ya kwamba we ni mdhaifu sana, karibu na kata tamaa.
You are almost giving up. The Lord is saying, come.
Bwana anasema njoo, na nakungojea, niko hapa ni kwa ajili yako.
I'm waiting for you. I'm here for you. Deep inside your heart, you are giving up because of your children who are so rebellious.
Ndani ya moyo wako unakata tamaa kwa sababu ya watoto wako ambao ni waasi sana, na uko na wasiwasi ufanye nini tena.
And you are wondering what next, Lord. Just come.
Wewe kuja tu, Bwana anakungoja.
The Lord is waiting. He has stretched his mighty arms.
Amenyosha mkono wake mkuu,
The nail-pierced arms.
mikono ambayo ilidungiliwa misumari bado ziko mbichi kabisa.
They are still fresh. And the blood of Jesus, it is coming, it's oozing out of the hands.
Damu ya Yesu bado inatiririka kutoka mikononi mwake.
He's saying, come, my son.
Anasema njoo, njoo mwanangu, binti wangu, njoo mwanangu, nataka nikuweke huru.
Come, my daughter. Come, my son. I want to set you free. I don't know what you are going through.
Sijui ni nini unachokipitia,
I don't understand the curses from your families.
sijui, sielewi laana za ukoo.
The generational curses.
Laana za ukoo zimekuweka chini.
They have put you down. Whenever you want to rise up, they hit your head.
Wakati wowote unataka kuinuka, zinagonga kichwa chako.
The Lord is saying, now come.
Bwana anasema sasa njoo.
I know you have little strength, but you have obeyed me.
Ninajua kwamba uko na imani kidogo, lakini umenitii.
Just come.
Wewe kuja tu, kuja tu kwa Bwana.
Just come to the Lord. Pour your heart.
Mwaga moyo wako, mimina tu moyo wako mbele za Bwana.
Just pour your heart before the Lord. Open your heart before him.
Fungua moyo wako mbele zake.
Don't be ashamed of the Lord.
Usimwaibikie Bwana,
Don't be ashamed at all.
usiaibike kamwe katu.
Tell him, Father, you called me Lord.
Mwambie Baba, uliniita Bwana, uliniita Baba, nimekuja, nimekuja Bwana wangu, niuishe Nguvu zangu, niuishe mara tena.
You called me Father. I have come. I have come, my Lord. Renew my strength. Renew me today. I am a sinner, but forgive me of my sins.
Mimi ni mtenda dhambi, lakini nisamehe dhambi zangu.
Just pour your heart.
Wewe mimina tu moyo wako, usiaibikie baba yako.
Don't be ashamed of your father. Somebody talk to your Lord.
Mtu zungumza na Bwana wako.
Somebody open your mouth.
Mtu fungua kinywa chako.
This is the hour to talk to your Father.
Hii ndiyo saa kuzungumza na baba yako.
Lift up your hands high
Inueni mikono yenu juu sana
and repeat this prayer behind me.
na urudie ombi hili nyuma yangu.
Sema, Bwana Yesu mkuu, adhuhuri ya leo naja mbele zako.
Bwana Yesu mkuu, adhuhuri ya leo naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote
Mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote
ambazo nimetenda kwa kujua
ambazo nimetenda kwa kujua
na hata kwa kutokujua.
na hata kwa kutokujua.
Natubu hasira ya moyo wangu.
Natubu hasira ya moyo wangu.
Hasira imeniharibia ndoa yangu.
Hasira imeniharibia ndoa yangu.
Hasira imebomoa mji wangu.
Hasira imebomoa mji wangu.
Hasira inabomoa wokovu wangu.
Hasira imebomoa wokovu wangu.
Natubu leo.
Natubu leo.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Nioshe kwa damu yako.
Nioshe kwa damu yako.
Damu yako takatifu.
Damu yako takatifu.
Na ulivute jina langu toka kwa kitabu cha mauti,
Na ulivute jina langu toka kwa kitabu cha mauti,
toka kwa laana za ukoo wangu.
toka kwa laana za ukoo wangu.
Nimezaliwa kwa ukoo ambao hawakuokoka, waliua wamishonari, damu yao inanidai.
Nimezaliwa kwa ukoo ambao hawakuokoka, waliua wamishonari, damu yao inanidai.
Ninatubu leo.
Ninatubu leo.
Yesu nisamehe, nioshe kwa damu yako, damu yako takatifu iniondolee uasherati, iniondolee ufisadi na uniweke huru.
Yesu nisamehe, nioshe kwa damu yako, damu yako takatifu, niondolee uasherati, niondolee ufisadi na uniweke huru.
Karibu Roho wa Baba, mtetezi wangu, mwalimu wangu, karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya dhana zangu.
Karibu Roho wa Baba, mtetezi wangu, mwalimu wangu, karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya dhana zangu.
Inua mikono yako juu, somebody. Welcome the mighty Holy Spirit.
Mkaribishe Roho Mtakatifu.
Ongea na Roho Bwana, mwambie karibu Baba. Mwambie karibu ndani ya watoto wangu. Mwambie karibu ndani ya nyumba yangu. Mwambie karibu ndani ya kazi yangu. Karibu ndani ya mwito wangu. Karibu ndani ya huduma yangu. Somebody welcome the mighty Holy Spirit.
Mtu mkaribishe Roho Mtakatifu mkuu.
Don't keep quiet.
Usinyamaze.
This is the hour.
Hii ndiyo saa anakungojea uongee, muongeleshe ili ya kwamba akusikie na uweze kuvunja nira ya adui.
He's waiting for you to talk. Talk to him that he may fill you and break the yoke of the enemy. Talk to him now.
Ongea na yeye sasa hivi, mkaribishe sasa, mkaribishe katika magonjwa yako, muonyeshe magonjwa yako, muonyeshe magonjwa yako, mwambie kwamba ulibeba msalaba, mwambie kumbuka damu yako, muonyeshe udhaifu wako.
Invite him now. Invite him in your sickness. Mwonyeshe magonjwa yako. Mwonyeshe magonjwa yako. Mwambie ulibeba msalaba. Mwambie kumbuka damu yako. Mwonyeshe udhaifu wako. Somebody call on the Lord.
Mtu mwitie Bwana, mwitie Roho Mtakatifu mkuu, mkaribishe sasa.
Call on the mighty Holy Spirit. Invite him now. Welcome, Lord,
Karibu Bwana miongoni mwetu,
in our midst, and break the yoke of the enemy
na uweze kuvunja nira ya adui, na waweke watu wako huru,
and set your people free. Baptize them in your power.
wabatize kwa nguvu zako.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Allow me to invite our blessed Deputy Archbishop
Niruhusu nimlete naibu askofu mkuu mbarikiwa
to pray for us as we...
aweze kutuombea.
You can rise up on your feet.
Mnaweza kuinuka miguuni penu.
Worship, please.
Kikundi cha ibada tafadhali.